Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Basi bwana, leo katika pitapita zangu huku na kule mitandaoni nikakutana na clip ya huyo jamaa ambaye anaonekana hapo akiwa pembeni ya askari wa Zanzibar ambaye video yake ya ngono imevuja na tayari kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea kusikika kwenye hii issue. Sasa jamaa kuna vitu amevifunguka, binafsi nikashangaa sana na vikanishitua hasa. Na kwa mujibu wa maelezo ambayo anayatoa, anadai askari polisi huyu tayari licha ya kwamba ni askari alikuwa na kesi ya kulawiti mtoto mdogo. So inasemekana jamaa alianza kwa kulawiti mtoto mdogo na ikapelekwa kesi polisi na vitu vingi vikatokea. Of course familia ambayo ilimshtaki kwa kulawiti mtoto wao haikuwa na uwezo kihivyo, so kesi ilizimwa na yeye akaendelea kutamba mjini, na ndipo pia ikasemekana akaja kufanyiwa kitendo hicho hicho yeye mwenyewe sasa. Lakini sasa baada ya kuja kufanyiwa hivyo, yeye akanogewa na kupitiwa, na mwisho wa siku akawa kungwi, kungwi haswa, mpaka anavaa shanga, anavaa vikuku, yani ni hatari tupu. Lakini haya yote yalianza na yeye baada ya kumlawiti mtoto mdogo na kudhurumu haki yake. So design fulani kama karma imefanya kazi yake na malipo ni hapa hapa duniani. Japokuwa pia mwanzo habari ambayo niliipata ilisemekana kwamba jamaa alikuwa akifuatilia kesi ya watu wanaojihusisha na dawa za kulevya na ndio walimfanyia njama za kumweza kumvujishia video yake namna hiyo ili aadhirike na aache kuwafuatilia. So mpaka hivi sasa tayari stori nyingi sana zinasikika kwenye hii issue, lakini pia bado uchunguzi unaendelea na bado uamuzi haujachukuliwa, na yeye amesimamishwa tu kazi kwa muda, lakini bado anatambulika kama polisi mpaka pale ambapo uchunguzi utakamilika. Japokuwa kwenye mitandao ya kijamii zinasikika stori nyingi sana, wengine wakidai jamaa amejinyonga, lakini niwaambie tu ukweli ni kwamba jamaa yupo, hajajinyonga na anaendelea kuishi vizuri tu, tena vizuri sana bila hata ya matatizo kama ambavyo watu wameendelea kusikia. Japokuwa tu kwa upande wa familia yake ndo wana wasiwasi sana na wanaendelea kupata matatizo ya hapa na pale. Sasa itakuwaje? Kiufupi mie kwa sasa sifahamu, lakini tu nikujuze, nitakapojua nitarejea hapa pia kuja kukujuza. So ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, chagua kubaki na mimi hapa. Subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Kwa sasa tu nikutakie siku njema na kwa heri.